Ninatambua vizuri kabisa kwamba kukutaka kwangu hapo mwanzo hakukuwa na mfuatano mwema Lulu. Ni kweli kabisa kwamba sikutumia njia nzuri. Nilikuja kwa kujitapa mno. Lakini sasa baadaye nilijua wazi kabisa kwamba nakupenda kweli. Na nikawa nakuhurumia sana kuhusu huyo Edo wako. Alikuwa anazungumza pale Onesimo. Lulu alitoa macho kumsikiliza Onesimo ambaye huyo alipofika hapo alisita na kuzungumza na kisha kumwangalia Lulu. Mbona sikuelewi sasa Onesimo, unamaanisha kitu gani? Edo ni ndume la kweli kabisa Lulu. Unasemaje? Lulu alikuwa anazidi kumkazia macho Onesimo kwa shauku ya kutaka kujua zaidi. Ndio, Edo anakuchezea tu. Anakuchora tu wewe pamoja na Viki. Mimi pamoja na Viki? Ndio, Viki Kapate, sekretari wangu, ni mchumba wake na Edo pia. Na kila mfanyakazi wa hapa kwenye kampuni hii analijua hilo, isipokuwa wewe tu basi ndio alikuwa bado hujajua. Onesimo alikuwa anampatia muda Lulu aimeze taarifa hiyo kwanza kabla ya kuendelea kuzungumza. Na kwa kuwa sasa hivi Viki naye ni mwanamitindo, basi subiri utaona wewe mwenyewe. Mimi nakwambia ukweli kabisa, kwa sababu tu nakupenda sana. Nitasikitika sana atakapokuona hauna pa kuegemea wakati Edo pamoja na Viki watakapoamua kuwa wazi juu ya pendo lao, jambo ambalo litakuwa hivi karibuni, hali ya kuwa mimi nipo na nakupenda kweli kweli. Alikuwa anazidi kuzungumza pale bwana Onesimo. Kusema ukweli kabisa, Lulu hakujua azungumza kitu gani. Alibaki alikuwa amesimama tu na huku damu ilikuwa na mwenda mbio ndani ya mwili wake. Onesimo aliongeza kuzungumza zaidi. Nakuomba sana Lulu, uniruhusu basi nikusindikize nyumbani japokuwa mpaka nje ya nyumba yenu tu basi. Sawa. Alikuwa anazungumza pale Onesimo. Lulu bila kujijua akajikuta alikuwa anatikisa kichwa kukubali na kisha akitoa sauti ya chini akisema sawa. Basi naomba nisubiri hapo nje ya ofisi mara moja nakuja. Alizungumza pale Onesimo kisha alimwendea yule mpiga picha ambaye alikuwa amekaa naye. Kama kawaida yao walizungumza kidogo bila kusikika kile ambacho alikuwa anazungumza. Ni kweli kabisa waliondoka kwa pamoja kuelekea nyumbani kwa kina Lulu. Walikuwa nakata mitaa ya Dar es Salaam taratibu. Onesimo alikuwa nyuma ya usukani wa gari lake na huku Lulu naye alikuwa anaonekana alikuwa na mawazo mengi kweli kweli kichwani, na alikuwa ameketi kwenye kiti cha kushoto mbele ya gari la Onesimo. Walipofika mbele ya nyumba ambayo alikuwa anaishi Lulu, Onesimo akaegesha gari mbele ya nyumba, akateremka haraka haraka na kisha kuzunguka na kwenda kumfungulia Lulu mlango wa gari. Mara baada ya Lulu kushuka, alisimama mbele ya mlango huu wa gari. Onesimo akamshika mabega yote mawili kwa mikono yake na kisha kuzungumza taratibu. Naomba nisikilize Lulu, na kwamba usiamini kabisa maneno yangu niliyokuambia moja kwa moja, bali tumia vizuri macho yako, utaona kila kitu kwamba ni cha kweli. Tumia masikio yako vizuri pia, utasikia kila kitu ambacho kinaendelea kati ya Edo pamoja na Viki. Tumia kauli yako vizuri katika kuuliza pia, utagundua kila kitu. Na zaidi ya yote, tumia akili yako katika kufikiria. Lakini tambua wazi kabisa kwamba kuna mwizi ambaye anaiba na kisha akasema kwamba kweli anaiba. Hata mahakamani pia mhalifu anaweza kaulizwa na mahakama na akakataa kabisa kwamba hajahusika na makosa. Nakutakia kila la heri Lulu. Nenda kapumzike na tutaonana tena kesho ofisini. Alikuwa anazungumza pale Onesimo kisha kumwacha Lulu akiwa anavuta hatua ndogo ndogo kuelekea mlango wa mbele wa nyumba yao. Alipofikia karibu mlango huo, Onesimo naye aliingia kwenye gari yake na kisha kuondoka. Kadri vile ambavyo mazoezi yalivyokuwa yanaendelea kupamba moto, ndivyo wakati wa kukutana Lulu na Edo ulikuwa ni mdogo na ulikuwa haupo kabisa. Kuonana kwao kulikuwa ni kwa kusalimiana tu, na kila mtu alikuwa anaelekea chumbani kwake na kufanya mazoezi. Edo yeye alikuwa anajipatia matumaini kwamba mara baada ya onyesho kumalizika, basi atamuuliza swali Lulu kama tayari alikuwa ameshafikiria swala la ndoa, na ikiwezekana basi wapange mipango yao ya ndoa kabisa. Edo ni wazi kabisa kwamba alikuwa anampenda sana Lulu kwa wakati huu, na alikuwa anajihisi kwamba hakuna mwanamke yeyote ambaye anaweza kumpenda zaidi ya Lulu. Lulu naye pamoja na hisia za upendo mkubwa juu ya Edo, Lakini tayari alikuwa ameshaanza kutia mashaka na alikuwa na wasiwasi juu ya uhusiano wa Viki pamoja na Edo. Alianza kufarijika na maneno ya Onesimo juu ya kwamba hakuamini kikamilifu, kwa sababu wakati mwingi wa Onesimo ulikuwa anapotezwa kwenye mazoezi ambapo alikuwepo Lulu. Kuna siku Edo alipatwa na udhuru wa kufiwa na jirani yao katika mtaa ambao alikuwa anaishi. Habari hii alimweleza Viki wakati wapo katika mazoezi. Samahani Viki, leo itanibidi niondoke mapema ili kusudi nikawahi maziko ya jirani yetu kule nyumbani. Alikuwa anazungumza pale Edward kumwelekezea Viki. Viki pale pale sasa alianza mbinu ya kuitumia nafasi hiyo kufanikisha azimio lao. Alijifanya alikuwa anamshauri Edo sasa. Unaonaje Edo kama ukaenda kumfahamisha Onesimo habari hii pia? Kwa sababu kama atanikuta mimi nimekaa bure tu itakuwa ni kero. Alikuwa anazungumza pale Viki. Ni kweli kabisa Edo alifikiria na kisha akaona sio ushauri mbaya. Sasa hata sio nitamuonea wapi muda huu? Alikuwa anauliza vile swali Edo. Viki alianza kucheka kwa nguvu na kisha kumfanya Edo ashangae. Mbona sasa unacheka wakati mimi nauliza swali zuri tu? Hapana Edo, mimi sikucheki wewe. Namcheka huyo Onesimo ambaye unamuulizia hapa. Ana kitu gani mpaka unamcheka kiasi kama hicho? Na kusema kweli kabisa, kwa siku hizi habanduki kabisa katika chumba cha mazoezi ambacho anafanyia Lulu. Nina uhakika kabisa kule kwa Lulu ndio utamkuta Onesimo pia. Alikuwa anazungumza vile Viki. Ni kweli kabisa Edo mara baada ya shughuli zake alikwenda chumba ambacho alikuwepo Lulu. Ni kweli kabisa alimkuta Onesimo alikuwa amekaa, na mara baada ya yeye Onesimo kumuona tu Edo akajifanya alikuwa hajamuona na akaanza kumuita Lulu. Hebu njoo mara moja hapa Lulu. Alikuwa anamuita vile Lulu. Wakati Lulu anamwendea Onesimo na Edo naye alikuwa anamwendea huyo huyo. Kwa pamoja walifika pale mbele ya Onesimo. Samahani Onesimo. Edo alianza kuzungumza vile. Bila samahani bwana Edo, karibu na kusikiliza. Onesimo alikuwa anajibu vile. Leo nitakuwa na udhuru kidogo huku ambako naishi, kwa hivyo napenda kukupatia taarifa kwamba nitaondoka mapema hapa ofisini. Edo alikuwa anazungumza vile kwa heshima zote kama mwajiri anampatia taarifa mwajiri. Edo alikuwa anazungumza vile kwa heshima zote. Hakuna shida kabisa bwana Edo, unaweza kwenda tu. Lakini sasa mazoezi yanaendeleaje pamoja na Viki? Onesimo alikuwa anamuuliza vile maswali mara baada ya kumruhusu aende huko kwenye msiba. Mazoezi kusema kweli kabisa yanaendelea vizuri tu, na Viki kwa sasa naweza kusema kwamba ameanza kuwa vizuri. Alikuwa anazungumza vile Edo, kisha alimgeukia Lulu na kumweleza kwamba siku hiyo atakuwa msibani. Lulu alimuitikia vizuri tu. Edo alitoka kwenda zake. Mara baada ya muda si mrefu Viki aliingia chumbani ambapo alikuwepo Onesimo pamoja na Lulu. Alimwonyesha ishara Onesimo ambayo ilimfanya asiondoke pale ambapo alikuwepo Lulu. Na Viki alimwendea pale pale, na alipohakikisha kwamba atakalosema Lulu ataweza kulisikia, basi alifunua mdomo wake kwa sauti na kisha kuanza kuzungumza. Samahani sana Onesimo, nilikuwa naomba ruhusa ya kuondoka mapema leo, nina udhuru kidogo, nataka Edo anipeleke. Nafikiri naye pia amekwisha kukujulisha pia kwamba amepata udhuru leo. Alikuwa anazungumza vile Viki kumwelekezea Onesimo. Lulu alikuwa anapata kusikia kila neno ambalo Viki alikuwa anazungumza bila kuwa na shida. Alizungusha shingo yake kuhakikisha kama ni kweli kabisa Viki ndiye ambaye alikuwa anazungumza maneno hayo. Viki naye akajifanya kama vile ndio kwanza alikuwa anamuona Lulu muda huu, kana kwamba wakati anafika hapa kwa Onesimo hakuwa anamuona. Lulu naye aligutuka kidogo na kisha kuzungumza. Lulu, vipi mambo? Safi tu Viki. Vipi unaendeleaje? Mimi ni mzima kabisa, kusema kweli naendelea vizuri tu na mazoezi. Na hilo zoezi nalo linaendeleaje Viki? Lulu alikuwa anauliza vile swali hilo, lakini swali hili lilikuwa na zaidi ya maana moja. Na kusema kweli kabisa nashukuru Mungu kutokana na juhudi za Edo, naweza kusema kwamba nimeshazoea. Nafikiri sitapata tabu siku ambayo onyesho ndio litafanyika. Sawa, na kutakia mafanikio mema katika shughuli yako Viki. Alikuwa anazungumza pale Lulu. Viki alipoambiwa hivyo kidogo alishtuka kimoyomoyo na kuanza, vipi Lulu amekwisha elewa lengo lao ama ni vipi?
Lakini wakati Viki akiwa anafikiria hivyo, Onesimo naye akazungumza. Usijali kabisa Viki, ni ruksa tu, unaweza kwenda unapotaka wewe pamoja na Edo, kwa sababu hata Edo mwenyewe amekwisha kuja kunijulisha juu ya udhuru wenu. Nenda pale ambapo mnataka, ili mradi tu shughuli za kampuni ziende vizuri. Alikuwa anazungumza pale Onesimo. Lulu alijisikia uchungu kweli kweli na kuhisi miguu yake ilikuwa inamtetemeka. Alikuwa anawaza kichwani kwake na kuona kwamba ni kweli upo uhusiano wa karibu zaidi kati ya Edo na Viki. Edo yule ambaye alikuwa anampenda kwa moyo wake wote, ni kwa nini leo anadiriki kumdanganya kama hivi? Eti alikuwa anasema kwamba nyumbani kulikuwa na msiba na kumbe alikuwa na miadi na Viki. Hapo sasa Lulu ndipo alipohisi machozi alikuwa anamjia machoni mwake. Aliomba radhi ya kutaka kwenda kujisaidia kidogo. Alipoingia chooni, jambo la kwanza kabisa kulifanya, aliangua kilio kimya kimya. Alikuwa anaumia sana katika moyo wake. Ndani ya dakika 5 nzima humo chooni alikuwa analia tu. Lakini mwisho wa siku alinawa uso wake na kisha kujipaka vipodozi usoni mwake. Alipojiangalia kwenye kioo na kujiona yuko sawa, alitoka chooni kuja kukabili ukweli ambao alikuwa anafikiria yeye kwamba ni sawa. Wakati Lulu anaingia chumbani kwake katika chumba cha mazoezi kutoka kule maliwato kujisaidia, Onesimo pamoja na Viki walikuwa bado wamesimama pamoja wanazungumza. Walipomuona Lulu alikuwa anaelekea pale ambapo alikuwa amesimama, Viki alipaza sauti na kuzungumza kumwambia Onesimo, unajua na mimi ni mwanamke vile vile kama wanawake wengine, na Edo ni mseja na wala sio mume wa mtu. Kwa hivyo sioni kabisa ubaya wowote ambao nimeufanya. Alikuwa anazungumza vile Viki maksudi kabisa, na kisha alianza kuondoka na kuzidi kuzungumza kwa nguvu akiwa anampasha Onesimo, wewe ulivyoshindwa kuvila basi usivitie hila eh? Alikuwa anazungumza vile Viki kwa sauti na huku alikuwa anagusana mabega na Lulu akiwa anapishana. Lulu alikuwa anageuza shingo kumwangalia Viki ambaye huyu alikuwa ameshafika mlangoni tayari. Onesimo alikuwa anatikisa kichwa wakati Lulu anageuka tena kumwangalia kwa sura ya mshangao. Lulu ilimbidi sasa muulize Onesimo kwa sauti ya kuchanganyikiwa kwamba kuna kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Mbona mimi sielewi jamani kile ambacho mnazungumza? Alikuwa anauliza pale swali Lulu. Onesimo alijinamia kidogo na kwa sauti ya chini na bila kumwangalia Lulu usoni akazungumza. Lakini na hayo Lulu, mimi nilikuwa nimeshakueleza kuanzia mapema kabisa. Ni yapi ambayo ulikwisha nieleza Onesimo? Basi hayo ya kuhusu Viki pamoja na Edo. Viki na Edo wana kitu gani tena Onesimo? Alikuwa anauliza pale swali Lulu. Onesimo alinyanyua uso wake sasa kumwangalia Lulu na kisha kumweleza. Nilikuwa najaribu tu kumwambia Viki hapa kwamba anavyofanya sio vizuri. Kutembea na Edo sio vizuri, wakati anajua vizuri kabisa kwamba Edo ni mpenzi wako wewe. Basi hayo majibu aliyonipatia sikuwa nimetegemea kabisa. Nafikiri mengine umeyasikia mwenyewe wakati unaingia hapa. Anasema kwamba yeye hajali kabisa, madamu Edo sio mume wa mtu bado ni mseja, basi ataendelea naye tu. Na ananishutumu sana mimi kwamba labda namuonea wivu, nimeshindwa kumtongoza yeye Viki, basi niwaachie wale walioweza kumtongoza ili kusudi wa enjoy. Alikuwa anazungumza pale Onesimo. Lulu alikuwa anajiona amezidi kuchoka kutokana na maneno hayo. Alijikaza kidogo na kisha kuzungumza. Lakini sio peke yake mwenye makosa. Siku zote mwanamke yeye huwa anaanza kutakiwa. Ikiwa yeye Edo anajua kabisa kwamba ana mpenzi, ni kwa nini anadiriki kumtafuta mwanamke mwingine? Kwa hivyo mimi naona wazi kabisa kwamba usimlaumu sana Viki. Alikuwa anazungumza vile Lulu. Onesimo kusikia hivi sasa moyo wake ulifurahia kweli kweli na akajipongeza kimoyomoyo kwamba dhamira yake sasa ilikuwa inakwenda vizuri. Alikuwa anajiona wazi kabisa kwamba sasa alikuwa ameshafanikiwa kumpata Lulu. Alijaribu sasa kurusha ndoano yake nyingine. Hakuna lolote ambalo aliweza kutokea kwa sisi binadamu katika hii dunia, na wala hakuna lolote tunaloweza kusema kwamba ni jambo la ajabu. Kwa kwamba sana Lulu, jaribu kusahau yote yaliyopita na kisha kutia bidii zaidi katika kazi yako. Sahau kabisa kuhusu habari za Viki pamoja na Edo. Na kwa kukusaidia zaidi, unaonaje kesho nikakupeleka mahali ambapo ungepoteza mawazo kidogo? Alikuwa anauliza vile swali Onesimo.
Lulu alitulia kidogo akiwa anaangalia chini. Wakati huu alikuwa amekaa juu ya viti chumbani humo. Alinyanyua uso wake na kisha kuzungumza. Ni kweli kabisa naweza kusahau habari za Vicky, lakini siwezi kabisa kusahau habari za Edo, kwa sababu nampenda sana kusema kweli, kiasi cha kutoamini kabisa kwamba huyo Edo ambaye namjua mimi eti ndiye huyo ambaye tunamzungumzia hapa kwamba kwa sasa anatoka kimapenzi na Vicky. Nashindwa kabisa kuamini. Alikuwa anazungumza vile Lulu alitulia kidogo kuvuta fikra na kisha aliendelea kuzungumza. Hivyo unaisema unajua kwamba Edo ameshanitamkia kwamba anataka tuoane? Hapana, sijajua. Onesimo alikuwa anajibu vile tu kwa mkato. Basi ndo kama hivyo ninavyokuambia. Alinitaka tuoane na hivi sasa anasubiria jibu langu tu basi. Sasa nashangaa sana kuona mambo yako kama hivi. Alikuwa anazungumza vile Lulu na huku alikuwa ameshika tama na kukodoa macho kuangalia pasipo kuona kile ambacho alikuwa anakiangalia. Onesimo alitambua wazi kabisa kwamba kama hatacheza mchezo huu kwa uangalifu, basi hataambulia kitu kama vile ambavyo alikuwa anatarajia, kwa sababu aligundua wazi kabisa kwamba ni kweli Lulu alikuwa anampenda sana Edo, na alikuwa anatamka hivyo kwa kujiamini kabisa. Lakini Lulu, si nilikwambia wazi kabisa kwamba Edo kwa swala la wanawake sivyo kama ambavyo anaonekana? Mtu unapomwona kwa mara ya kwanza unaona kwamba ni mkimya na mwaminifu sana, lakini yule bwana mbele ya wasichana, sikwambii kitu kusema kweli kabisa, na sisi wanaume tunajuana tulivyo. Alikuwa anazungumza vile Onesimo. Lulu alimwambia Onesimo kwamba ni lazima tu waonane na Edo, na kwa kuwa siku hiyo haiwezekani sababu alikuwa ameshaaga kwamba alikuwa na udhuru, basi atamsubiria siku ya pili amwombe wakutane jioni yake. Onesimo alisisitiza kwamba haina maana kwa wakati kama ule, angesubiria kidogo kwanza angalau mpaka onyesho litakapofanyika na kisha kumalizika kabisa ndipo apate kuonana. Lakini Lulu kwa kiasi ambacho alikuwa amesikia na kuona, lakini Lulu kwa maneno ambayo alikuwa amesikia na kuona, basi aliona itakuwa ni vizuri zaidi kama wataonana mapema na Edo ili kusudi wazungumze swala la mahusiano yao. Hapo ndipo sasa Onesimo akaangusha turufu tena na kuzungumza. Au kama ni swala la kuona, basi Lulu nafikiri kwamba hujajionea. Unaonaje kama ukinikubalia tukutane mahali kesho ili kusudi nikuonyeshe cha kuzungumza zaidi na Edo? Na sio kwamba najaribu kuwafitinisha, hapana, bali tu najaribu kukusaidia wewe kwa kile ambacho nataka mwenyewe kuona zaidi. Na ninafanya hivi kwa sababu nakupenda sana Lulu. Onesimo alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anamwangalia Lulu amuone atasema vipi kwa hayo ambayo alikuwa amemwambia. Lulu alikuwa anawaza ni kitu gani hicho ambacho Onesimo alikuwa anataka kumuonyesha, eti kiwa kigezo cha mazungumzo yake na Edo. Hakuficha shauku yake Lulu. Ilibidi sasa aulize swali. Ni kitu gani hicho ambacho nataka kunionyesha Onesimo? Ni mpaka hapo kesho tutakapokutana Lulu. Tusiandikie mate wakati wino tunao. Alikuwa anazungumza vile Onesimo. Lulu ni kweli kabisa hakuwa na jinsi wala hila ya kukataa, bali alikubali tu kukutana na Onesimo siku ambayo itakuwa inafuata ili kusudi apate kumwonyesha hicho kitu ambacho alikuwa amemwambia, na sio kwa sababu ilitakiwa iwe hivyo, bali alikuwa na hamu kubwa ya kuona hicho ambacho alikuwa anataka kuonyeshwa na bwana Onesimo. Siku iliyofuata asubuhi na mapema kabisa katika ofisi za kampuni ya ADFC Limited, shughuli zilikuwa zinaendelea tu kama kawaida. Lakini kabla shughuli hazijaanza, Edward kama kawaida yake alimtafuta Lulu amsalimie kwanza. Walipokutana, Lulu hakuwa mwenye furaha kabisa siku ya leo. Mara baada ya kusalimiana, Lulu akamuuliza Edo, "Vipi Edo, habari za msibani?" Alikuwa anauliza pale swali Lulu. Edo bila kuonyesha shaka wala wasiwasi akajibu, "Huko zilikuwa ni salama tu, namshukuru Mungu na tulizika salama. Lakini maiti ilikwenda kuzikwa huko nje ya mji kupita Mbagara. Sijui uko naitwa Kongowe, huko ni mbali kweli kweli. Kwa hivyo nikarudi usiku nikiwa hoi sana." Alikuwa anajibu vile Edo. Lulu alimwangalia kwa jicho ambalo halikuwa linaeleweka kiasi kwamba Edo ilibidi sasa muulize, "Kwani vipi tena Lulu, mbona unanitazama kama hivyo?" "Ah, hapana, sina neno." "Hapana Lulu, mimi naona kabisa kwamba ni kama vile kuna jambo."
Sababu umebadilika sana Lulu, hata unavyonitazama tu. Mbona na wewe unaonekana kwamba una shauku sana, kana kwamba kuna jambo ambalo ninalo? Alikuwa anauliza vile swali Lulu. Edo alipomuona Lulu tayari alikuwa amekasirika. Alikuwa anahisi kabisa kwamba kulikuwa na tatizo. Kwa hivyo hakuwa anataka waliongelee hapo ambapo alikuwa kwa wakati ule. Ilibidi sasa muombe Lulu kwa sauti ya taratibu. Tafadhali sana Lulu, nakuomba tukutane leo mara baada ya saa za kazi. Tafadhali sana, inaonyesha wazi kabisa kwamba kuna walazima wa mazungumzo kati ya mimi na wewe. Alikuwa anazungumza pale Edo kwa sauti ya kiungwana kabisa. Lulu alikumbuka kwamba siku hiyo alikuwa na ahadi ya kuonana na Bwana Onesimo ili kusudi akaonyeshwa kitu ambacho hakuwa anajua kabisa kilikuwa ni kitu gani. Kwa hivyo sasa hapo hapo alizungumza kumwelekezea Edo. Kusema kweli kabisa kuonana leo haitowezekana. Alikuwa anazungumza vile Lulu, na huku alikuwa anafikiria kama amwambie ukweli Edo kwamba alikuwa anakwenda kuonana na Onesimo ama vipi. Lakini mwisho aliona kwamba kulikuwa na ulazima wa kumwambia ukweli, na kwa vile alikuwa hana mahusiano yoyote ya kimapenzi na Onesimo, basi aliamua kumwambia ukweli tu Edo. Nasema kwamba leo haitawezekana kuonana kwa sababu nina ahadi ya kukutana na Onesimo. Unasemaje Lulu? Edo alikuwa anauliza bado kwa sauti ya juu na mshangao mkubwa. Nasema kwamba hatuwezi kuonana leo kwa sababu nina ahadi ya kuonana na Onesimo. Lulu alirudia tena kuzungumza pale kwa msisitizo. Kwa shughuli gani? Na ni wapi mnakutania? Kwani Edo unafikiri kwamba tunaonana kwa ajili ya shughuli gani? Mbona wewe unapokutana na Vicky huwa sikuulizi kwamba mnakutana kwa shughuli gani? Alikuwa anazungumza pale Lulu. Edo aliposikia vile sasa aliona haina maana kubishana, akajikaza asiamaki na kumuuliza tena kwa sauti ya chini na taratibu Lulu. Basi sawa Lulu, naomba basi upange wewe ni lini tutakutana nje ya ofisi kwa ajili ya kuzungumza. Alikuwa anazungumza pale Edo. Lulu haraka haraka aliwaza na kuona mara baada siku hiyo atakuwa tayari ameonyeshwa kile ambacho alikuwa anatakiwa kuonyeshwa na atakuwa tayari kwa ajili ya kuzungumza na Edo. Kwa hivyo alimjibu pale pale, labda tuonane kesho mara baada ya kazi jioni. Sawa, nimekuelewa. Ni mpaka hapo kesho basi, Mungu atakapojalia uzima. Alizungumza pale Edo na kisha aliondoka zake. Taa zenye mwangaza mdogo zilikuwa zinawaka ndani ya ukumbi wa kulia chakula wa hoteli kubwa uliokuwa na meza nyingi ambazo zilikuwa zimetandikwa kwa nadhifu na vitambaa safi vizuri juu yake. Baadhi ya meza zilikuwa na viti 6 na baadhi ya meza zilikuwa na viti 4. Baadhi ya meza zilikuwa na viti 8 na nyingine zilikuwa na viti 2 tu basi. Kati ya hizo mojawapo aliketi Lulu pamoja na Onesimo juu ya viti na kuiweka kati meza hiyo. Onesimo alimuuliza swali Lulu, ungependelea chakula gani Lulu? Lakini kabla Lulu hajajibu swali hilo, alimsogezea menyu na kisha kuendelea kuzungumza. Hebu tazama vyakula vilivyopo hapa. Alikuwa anazungumza pale Onesimo. Lulu hakuwa na hamu kabisa ya kula chakula chochote kile. Kile kilichomleta hapa ni wazi kabisa kwamba ilikuwa ni hicho ambacho alikuwa amekusudiwa kuonyeshwa tu basi. Bila hivyo wasingekutana kabisa na Onesimo katika eneo hili. Samahani Onesimo, najikuta sijisikii hamu ya kula chochote kile. Nitakunywa maji tu basi. Una uhakika Lulu kwamba uhitaji kula? Kabisa yani Onesimo. Nina uhakika wazi kabisa kwamba sihitaji kula. Nashukuru sana kwa ukarimu wako. Basi sawa, na mimi pia sitakula. Nitakunywa maji tu kama wewe. Alikuwa anazungumza pale Onesimo. Ni kweli kabisa waliagiza vinywaji ambavyo walikuwa wanahitaji na waliagiza na vitafunwa kidogo, na kisha walianza kuzungumza. Kwanza kabisa nilikuwa naomba unielewe Lulu wazi kabisa kwamba nitakachokuonyesha hapa utaishia kukiona tu, lakini huwezi kabisa kuondoka nacho. Hilo ni moja. Lakini jambo la pili, nataka nirudie tena kusema kwamba sifanyi hivi kwa ufitina, kwamba nataka mgombane wewe pamoja na Edward. Hapana. Bali ni kwa sababu nakupenda sana na sipo tayari kukuona wanaumia kwa sababu ya mtu tu anakuumiza.
Alikuwa anazungumza pale Onesimo. Sawa Onesimo, nimekusikia na kukuelewa pia, alizungumza pale Lulu. Onesimo alinyanyua briefcase ambayo alikuwa amekuja nayo na kisha kuiweka juu ya meza na kuifungua. Alitoa bahasha kubwa ya kaki na kisha kuiweka mezani na kisha kaifungua ile briefcase na kuirudisha chini karibu na miguu yake na kisha kuzungumza. Ninakwambia wazi kabisa Lulu kwamba kile ambacho utakiona hapa hauondoki nacho, kwa sababu mimi nimekichukua kutoka ndani ya dawati la meza ya Viki bila yeye mwenyewe kujua kwamba nimechukua. Sasa nilikuwa napenda ukione tu na kisha nitakwenda kukirudisha pale pale, mwenyewe asije akaja na kuona kwamba vitu vyake havipo. Alikuwa anazungumza pale Onesimo. Wakati anazungumza hivyo, alifunua ile bahasha na kisha kutia mkono wake ndani yake. Alitoa picha nne zilizokuwa na ukubwa wa inchi 4 kwa 6 na kuzitandaza juu ya meza, na huku alikuwa anaendelea kuzungumza. Funua macho yako na uweze kuona vizuri kile ambacho nakuonyesha Lulu. Angalia hizi picha ambazo zinamuonyesha Edo yuko pamoja na Viki. Lulu huku moyo wake ukiwa anakwenda mbio, alinyosha mkono wake na kisha kuinyanyua moja kati ya picha zile nne. Ilikuwa ni kweli kabisa Edo alikuwa amefungwa zipu ya ilikuwa ni kweli picha ile inamuonyesha Edo alikuwa anamfunga zipu ya mgongoni Viki. Lulu hakuamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona. Aliikodolea macho ile picha na kisha kuiangalia kwa sekunde chache bila kutamka neno lolote, na kisha kaiweka na kuchukua ile picha ya pili. Hii ilionekana kama vile Viki alikuwa juu ya kifua cha Edo alikuwa amesimama, lakini kichwa chake alikuwa amekiegemeza kifuani kwa Edo, nayo aliangalia kwa makini kweli kweli, na kisha kaitua na kuchukua picha nyingine ya tatu. Picha hii ilikuwa inamuonyesha Edo alikuwa amemshika Viki kwenye shavu kwa kiganja chake cha kulia, na huku alikuwa anamwangalia kwa huba kweli kweli machoni. Nayo pia aliangalia na kisha kuiweka mezani. Akachukua picha ya nne ambayo ndio ilikuwa ni picha ya mwisho. Hii Edo alikuwa amekaa juu ya kiti, Viki naye alikuwa amekaa juu ya mapaja ya Edo, na akiwa mikono yake ameizungusha kwenye shingo ya Edo, huku yeye Viki alikuwa anatoa tabasamu kubwa kweli kweli usoni mwake. Alitulia tu na hiyo picha mikononi mwake Lulu kwa muda usiopungua dakika 3 nzima. Wakati huu wote ambao Lulu alikuwa anatazama hizi picha, Onesimo yeye alikuwa ametulia tu kimya kimya akiwa anakunywa maji yake taratibu, na huku alikuwa anamwangalia Lulu usoni, na huku moyoni mwake alikuwa anaona kabisa kwamba alikuwa amewaweza hawa watu wawili ambao walikuwa wanajidai kwamba walikuwa wanapendana. Lulu kabla hajaiweka juu ya meza picha hiyo ya nne, bila kujijua alisikia chozi lilikuwa linamtoka juu ya mashavu yake. Kuna vile sasa Bwana Onesimo alitoa leso kutoka kwenye mfuko wake wa koti na kisha kunyosha mkono wake kumpatia Lulu, naye akaipokea hiyo leso na kupangusa machozi yake usoni. Pole sana Lulu, na naomba nisamehe sana kwa kukupatia maumivu kiasi kama hiki. Nashukuru sana Onesimo. Vipi lakini umezionaje hizi picha Lulu? Kusema kweli kabisa Onesimo, wewe acha tu. Na unamfikiriaje Edo kwa sasa Lulu? Kusema kweli kabisa naweza kusema kwamba nampenda sana. Alikuwa anazungumza vile Lulu. Onesimo ambaye wakati anauliza maswali hayo yote alikuwa ameegemea kiti, aliposikia Lulu anasema kwamba eti anampenda sana Edo, ilibidi sasa akae wima kwa ghafla na kuzungumza. Unasema kwamba unampenda sana Edo, huoni hizi picha jinsi ambavyo anajibebisha na Viki? Lakini hata sijui kabisa nizungumze kitu gani. Alikuwa anazungumza vile Lulu. Onesimo ni dhahiri kabisa kwamba hakuwa anaelewa kabisa Lulu alikuwa katika upande gani, lakini sasa alikuwa ameshaanza kumuelewa. Usizungumze kitu chochote Lulu. Hebu fikiria kwanza. Si ulisema kwamba mnataka mkutane na Edo, si ndio manake? Ndio, nilikuwa napenda sana nikutane naye. Na yeye pia ameniambia leo kwamba anataka kukutana na mimi. Alikuwa anazungumza vile Lulu. Onesimo alionekana kufikiria kidogo na kisha alizungumza. Lakini sasa Lulu, pamoja na haya yote, ukumbuke wazi kabisa kwamba tuna kazi kubwa sana inatusubiri siku 3 tu baadaye. Ni onyesho kubwa sana la mavazi. Kwa tafadhali sana naomba utakapokutana na Edo msije mkakasirishana kiasi cha kususia jukumu hili. Kwa hapa ambapo tumefika mbali sana.
Alikuwa anazungumza vile Onesimo. Lulu hakuwa makini kabisa kwa kile ambacho Onesimo alikuwa anazungumza. Yeye alikuwa anawaza tu kukutana na Edo ili kusudi apate ufumbuzi wa hizo picha. Ilikuwa vipi anakuwa anajibebisha kama vile kwa Viki? Alimhakikisha Onesimo kwamba asiwe na wasiwasi na swala la onyesho, kwa sababu kazi zitaendelea kufanyika na onyesho litafanyika vizuri kabisa. Lakini kwa sasa Onesimo nakuomba unisindikize nyumbani, kwa sababu nahitaji muda mrefu kwa ajili ya kufikiria swala hili kabla ya kufika kesho. Na ninashukuru sana pia kunionyesha hizi picha za Viki akiwa na Edo. Alikuwa anazungumza vile Lulu. Jioni ya siku ile wakati Lulu ametoka na Onesimo, Viki naye kabla ya kuondoka ofisini mwao alitafuta kila njia ya kuzungumza na Edo ambaye kwa siku hiyo nzima hakuonekana kabisa kwamba alikuwa ni mwenye furaha kutokana na kauli ya Lulu kwamba alikuwa anakwenda kukutana na Onesimo. Kwa kuwa Viki alikuwa anajua jambo hilo, basi alianza kumkera Edo kwa kumuuliza maswali madogo madogo. Edo naye alikuwa anayajibu kwa mkato bila kuendeleza. Ndipo sasa Viki alipomsumbua zaidi Edo kwa kumuuliza swali. Kwani leo una kitu gani jamani Edo? Hapana, sina neno. Kwani wewe unaniona vipi Viki? Anakuona ni wazi kabisa kwamba huna furaha, ni kama umekasirika, na hii sio kawaida yako kabisa jamani. Mbona nipo kama nilivyo siku zote? Alikuwa anazungumza vile Edo. Viki alitoa tabasamu kubwa ambalo lilikuwa linaambatana na mguno, na huku alikuwa anamtazama Edo usoni na kisha alimwambia, kama ungekuwa kama ulivyo siku zote basi nisingekuuliza swali hili. Mimi najua vizuri kabisa kama vile umekasirika. Ama ndio tuseme umegundua mara baada muda mrefu kupita. Alikuwa anauliza vile swali Viki. Edo kusikia hivyo sasa alitulia kidogo na kisha akamkazia macho Viki na kumuuliza swali. Nimegundua kitu gani ambacho nazungumzia hapa Viki? Lakini usinitangaze Edo kwamba mimi ndio nimekwambia. Nisije nikamwaga unga. Alikuwa anazungumza vile Viki. Edo kwa shauku kubwa na kusisitiza ilibidi sasa muulize swali Viki. Zungumza tu Viki, ni kitu gani ambacho namaanisha, mbona mimi nakuwa sielewi? Nilikuwa nafikiri kwamba labda utakuwa umeshajua kwamba Onesimo anatembea na Lulu siku hizi. Alikuwa anazungumza vile Viki. Kabla hata Edo hajazungumza kitu, Viki aliendelea kuzungumza kwa haraka haraka. Lakini tafadhali sana Edo, usije ukamwambia mtu kwamba mimi ndiye ambaye nimekuambia, kwa sababu Onesimo mwenyewe anafanya kuwa ni siri kubwa sana. Hata leo hii walikuwa wametoka pamoja. Alikuwa anazungumza vile Viki. Edo alifikiria kidogo kwa kuinamisha kichwa chake na kisha alinyanyua uso wake kumwangalia Viki na kuzungumza. Hilo jambo la kwamba leo ametoka nje pamoja najua. Ye mwenye Lulu alikuwa ameniambia. Na hilo la kwamba Lulu anatembea na Onesimo siliamini kabisa, na wala sio la kweli. Ina maana kwamba huniamini kabisa kile ambacho nazungumza mimi Edo, si ndio? Hapana, mimi nakuamini. Lakini kile ambacho nazungumza hapa ndio sikiamini. Sawa. Unaweza kunisubiri kama dakika chache nikachukue kitu nje na kuonyesha ambacho kimenifanya nikwambia hivyo. Licha kwamba ni mengi ambayo anasema kuhusu Onesimo na Lulu, lakini subiri kidogo nakuja. Alikuwa anazungumza vile Viki na kisha alitoka nje haraka haraka mara baada ya kuzungumza hivyo. Viki alikwenda moja kwa moja mpaka ndani ya ofisi ya Onesimo. Wakati huo wafanyakazi wengi tayari walikuwa wamekwisha ondoka. Mara baada ya muda mfupi sasa alikuja chumbani ambapo alikuwepo Edo na alikuwa ameshikilia bahasha kubwa nyeupe mkononi mwake. Alimsogelea Edo na kisha kumwambia, "Njoo sasa Edo uone mwenyewe kwa macho yako. Nadhani mara baada ya hapa utaamini kile ambacho nachokwambia." Alikuwa anazungumza vile Viki. Ni kweli kabisa Edo alimsogelea Viki pale ambapo alikuwa amesimama. Viki alitia kiganja ndani ya bahasha hiyo na kisha kutoa picha zilizokuwa na ukubwa wa inchi 6 kwa 4. Zilikuwa ni kama zile ambazo Lulu alikuwa ametoka kuonyeshwa na Onesimo. Zilikuwa ni picha 4, lakini hizi zilikuwa zinamuonyesha Lulu na Onesimo. Viki alizungumza, "Hebu tazama kwanza hizi picha Edo." Alikuwa anazungumza vile Viki na huku alikuwa anazikunjua vizuri hizo picha ambazo zilikuwepo kwenye viganja vyake. Alikuwa anazikunjua kama vile karata. Edo alipopokea zile picha zote kwa kiganja chake cha kulia, alianza kuziangalia kwa macho yake yote mawili.
Alikuwa anatazama hizo picha kama vile alikuwa anatazama karata. Picha ya kwanza ilikuwa inaonyesha Onesimo alikuwa amemkumbatia Lulu kwa nyuma. Picha ya pili ilikuwa inaonyesha Onesimo alikuwa amemshika mabega Lulu kimahaba kwa kupisha mikono yake mgongoni na huku alikuwa anatoka chumbani. Picha ya tatu ilikuwa inaonyesha Lulu na Onesimo wakiwa wamesimama mbele ya mlango wa gari wa Onesimo, wakiwa yeye Onesimo ameweka viganja vyake vyote viwili juu ya mabega ya Lulu. Na picha ya nne na ya mwisho ilikuwa inaonyesha Lulu alikuwa nje ya nyumba yao, alikuwa anapungiana mkono na Onesimo ambaye huyu yupo karibu na gari yake. Edo alizituliza macho hizo picha na kisha akamuuliza Viki, "Samahani Viki, kwani hizi picha umezipata wapi?" "Nimezipata ofisini kwa Onesimo juu ya meza. Na unaweza kuniachia hizi picha angalau kwa leo tu niweze kukuwa nazo? Kesho nitakurudishia please." "Hapana, kwa hilo siwezi kabisa Edo. Unataka mimi nafukuzwe kazi kwa kutoa siri za watu sio? Na tena nakuomba usimwambie mtu yoyote kwamba mimi ndio nimekuonyesha hizi picha. Hata huyo Lulu mwenyewe naomba usimwambie, kwa sababu kibarua changu kitakuwa matatani." Alikuwa anazungumza vile Viki, wakati Edo akiwa anashangaa kumsikiliza Viki akiwa amezishika picha hizo. Viki alizipora ghafla na kisha kuziweka sawa na kisha akarudisha ndani ya bahasha ambayo alikuwa ameishikilia. Edo alimtazama Viki bila kuzungumza neno lolote na kisha aliondoka zake. Usiku ule Edo hakupata kabisa usingizi sawa sawa. Mawazo yake yote yalitawaliwa na Lulu. Alikuwa anajiuliza swali kwamba hivi ni kweli kabisa Lulu anaweza kukubali kuchotwa na maneno ya Onesimo? Kwa sababu alikuwa anajua wazi kabisa kwamba Onesimo bado alikuwa anapigana vita kubwa ya kumpata Lulu. Lakini sasa na jinsi gani anapigana hiyo vita? Ndio hakulitambua kabisa hilo. Kilichokuwa kinamsikitisha Edo ni kwamba Lulu amekwisha naswa na mtego wa Onesimo. Picha zile alikuwa anawaza Edo ni za Lulu akiwa na Onesimo mpaka nyumbani kwake na Lulu. Kwa hivyo ni dhahiri kabisa kwamba kulikuwa na mahusiano makubwa kati ya Onesimo pamoja na Lulu, na ukiongeza na kule kukubatiana kushikana, basi hiyo ilikuwa inazidi kumuumiza zaidi bwana Edward. Usiku ulikuwa ni mrefu sana kwake bwana Edo. Alikuwa anaomba kukucha haraka asubuhi ifike. Wakati huo huo sasa katika upande wake Lulu naye hali ilikuwa ni hivyo hivyo kama Edo tu. Mara baada ya kuziona zile picha za Edo pamoja na Viki wakiwa wanabebishana kule kwenye chumba cha mazoezi, alipofika nyumbani alishindwa kabisa hata kula chakula. Alikuwa anaamini kwamba ni kweli kabisa Edo ni mvulana wa Viki na kwamba yeye Lulu alikuwa anadanganywa tu. Alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba hakuna neno lolote lile ambalo anaweza kuambiwa na Edo akaamini tena, kwa sababu picha zilikuwa zimemaliza kila kitu. Wakati Edo pamoja na Lulu kila mmoja yupo nyumbani kwake juu ya kitanda usiku huu akiwa anawaza hili na lile na kuomba usiku umalizike haraka kesho ifike. Hali haikuwa hivyo kabisa katika upande wa Onesimo pamoja na Viki. Wao walikuwa naomba usiku usimalizike. Viki pamoja na Onesimo walikuwa pamoja usiku huu. Usiku ule mara baada ya Onesimo kumpeleka Lulu kwao, waliagana kwamba wakutane kesho ili kusudi wabadilishane habari. Mara baada ya Viki kuachana na Edo pia akarejea nyumbani kwake, akala chakula na kisha akajitayarisha kwa ajili ya kutoka. Mara baada ya muda kupita, Onesimo alifika kwake na Viki na kisha kumchukua Viki na kuondoka naye. Walitafuta sehemu nzuri wakaketi na kisha kuzungumza. Onesimo ndiye aliyekuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuuliza, vipi Viki? Nipatie habari zile picha. Edo alipoziona akasemaje? Hakuzungumza kitu, bali alikuwa anataka azichukue na kuzirudisha kesho, na mimi sikumkubalia kabisa. Kazi nzuri sana. Kama angezichukua kwa vile ambavyo namjua Edo, angezichunguza sana zile picha, na si ajabu angepata ufafanuzi wa jinsi vile ambavyo zimechukuliwa na mpiga picha. Onesimo alikuwa anazungumza pale kumpongeza Viki kwa furaha, na Viki alikuwa anataka kujua Lulu naye alipoziona zile picha zake akiwa na Edo alizungumza kitu gani? Atazungumza kitu gani sasa? Hakuwa na jambo lolote la kuzungumza, bali machozi tu ndiyo alikuwa anamtoka. Sasa ujanja wao wote kwisha. Tumeshakwisha wagonga vichwani, wacha tusikilizie milio sasa. Alikuwa anazungumza pale Onesimo. Viki pamoja na Onesimo walikuwa wanazungumza, na huku alikuwa anapata chakula cha jioni.
Walipanga mipango yao inayofuata na jinsi ya kuitekeleza pia. Vicky akiwa moyo wake umefurahia sana kutoka na Onesimo usiku huu, hakuwa na hisi wala kujua kwamba kile ambacho alikuwa anatenda kwa Edo na Lulu kilikuwa ni kibaya, na yeye alikuwa anatumika tu, wala hakuwa anapendwa kabisa na Onesimo. Lengo lake yeye ilikuwa ni kumridhisha Onesimo ambaye huyu alikuwa anampenda sana, bila kujua kwamba wala yeye hakuwa anapendwa. Siku iliyofuata Edo alifika mapema zaidi ofisini kwao kuliko vile ambavyo ilikuwa kawaida yake ya siku zote. Kabla ya kwenda kwenye chumba cha mazoezi cha Onesimo, alikaa kimya hapo juu ya kiti akiwa amekunja mikono yake juu ya meza ambayo ilikuwepo mbele yake. Ofisi hii kwa wakati huu ilikuwa tupu kabisa, kwa maana kwamba hakuwa na mtu mwingine yote ambaye alikuwa amefika zaidi yake yeye Edo. Wakati Edo akiwa katika hali kama hiyo ya utulivu na ukimya, alisikia sauti ya sori ngumu ya viatu vya kike ilikuwa inatembea sakafuni, ilikuwa inazidi kusikika kuelekea chumba cha ofisi ambacho alikuwemo yeye. Edo alibaki kama vile ambavyo alikuwa akiwa anasubiria mwenyewe hatua hizo, aidha apite nje ya chumba hicho ama aingie chumbani humo ambapo mlango ulikuwa wazi. Mara uso wa Lulu ambao haukuwa na furaha kabisa wakajitokeza na kisha kubisha hodi. Edo aliitikia, na mara baada ya kusalimiana akamkaribisha Lulu aketi juu ya kiti kingine ambacho kilikuwepo karibu na meza hiyo. Mara baada ya kuketi, Lulu akamwambia Edo kwamba anashukuru kumkuta yeye yuko peke yake kwa sababu alikuwa anapenda iwe hivyo. Edo naye akamwambia Lulu kwamba alikuwa anashukuru kwa sababu alikuwa anamuwaza yeye na jinsi ya kumpata akiwa peke yake hapo kazini. Mara baada ya salamu fupi na hizo shukrani walizopeana, Edo alitangulia na kisha kumuuliza swali Lulu. Vipi mkutano wenu na Onesimo jana jioni ulikwendaje? Alikuwa anauliza pale swali Edo. Mbona unatanguliza kuniuliza habari za Onesimo Edo haraka namna kama hiyo? Anakuuliza tu kwa sababu mara ya mwisho tulipokutana jana ulisema kwamba unakwenda kumuona na kukutana na Onesimo. Alikuwa anazungumza pale Edo. Lulu aliguna na kisha kutoa tabasamu la chini chini lisiloeleweka. Aligeuza uso wake kando na kisha kwa ghafla akamwangalia Edo na kumjibu. Afadhali ya mimi wakati nilipoenda kuonana na Onesimo angalau nilikupatia taarifa na kukwambia ukweli kabisa kuliko wewe vile ambavyo ulikwenda kuonana na Vicky Edo na ukaniambia uongo kwamba unakwenda msibani. Kwa nini unanidanganya kiasi kama hiki na kuniumiza Edo? Alikuwa anazungumza pale Lulu. Edo kidogo alidua kwa kusikia habari kama hizo na kumjibu Lulu. Lakini mbona mimi sijawahi kabisa kukutana na Vicky nje ya ofisi hii Lulu, kama ambavyo nilivyosema mwanzo? Na ni kweli kabisa ile juzi tulifiwa na jirani yetu pale ambapo naishi, na nilikwenda Kongoi kwa ajili ya kuzika Lulu. Sasa ni jambo gani ambalo nasema kwamba nilizungumza uongo mbele yako? Alikuwa anazungumza pale Edo. Lulu kwa sauti ya ukali kidogo alimgeukia Edo na kisha kuzungumza. Nisikilize vizuri Edo. Nimesikia mambo mengi sana kuhusu wewe na nimeona vya kutosha kabisa mambo yote kuhusu wewe pamoja na Vicky. Na nimethibitisha kabisa kwamba wewe mpenzi wako ni Vicky. Kwa hivyo usinibabaishe kabisa na kuambia ukweli Edo. Alikuwa anazungumza pale Lulu. Edo alikuwa anataka kupandisha jaziba lakini akajikaza na kuzungumza kwa sauti ya chini. Lulu, inaonyesha wazi kabisa kwamba umeshanasa ndani ya mtego wa Onesimo. Na kwa hivyo unatengeneza visababu vya kunisingizia mimi. Mimi na Vicky hatuna mahusiano yoyote ya kimapenzi Lulu. Isipokuwa nikuulize wewe, ni kitu gani ambacho kilichopo kati yako wewe na Onesimo? Alikuwa anauliza pale swali Edo. Lulu naye hasira zikampanda. Zilikuwa ni hasira za kike. Mwanamke ni rahisi sana kumwonea wivu mwanamke mwenzake kuliko ilivyo kwa mwanaume. Ni wanaume wachache sana ambao wanapandisha wivu kwa wanaume wenzao haraka. Lulu alizungumza kwa hasira kumwelekezea Edo. Mimi na Onesimo hakuna jambo lolote la kimapenzi ambalo linaendelea, isipokuwa wewe na Vicky ndio wanaona kabisa kwamba kuna jambo ambalo linaendelea. Nasema kwa uhakika kabisa kwamba lipo linaendelea. Sasa wewe unanitafutia visababu ili kusudi uweze kuendeleza mahusiano yako na Vicky, sio manake? Unafikiri kwamba kama mimi ningekuwa na mahusiano na Onesimo kama ambavyo nafikiria wewe, ningekwambia ukweli kabisa kwamba eti nakwenda kuonana naye jana jioni? Alikuwa anauliza pale swali Lulu. Edo alifikiria na aliona wazi kabisa kwamba Lulu alikuwa ameshakwisha shawishika. Alikumbuka vizuri zile picha ambazo alikuwa ameonyeshwa.
Alijisikia vibaya kweli kweli. Inawezekana labda uliniambia ukweli kwamba unakwenda kuonana na Onesimo ili kusudi nikate tamaa juu yako Lulu. Lakini kile ambacho napenda kukuambia ni kwamba bado nakupenda sana. Na kwa kuthibitisha hili nijibu swali langu iwapo umekubali kuolewa na mimi ama hujakubali. Na kama utasema kwamba umekubali, basi tuondoke sasa hivi tuende kanisani tufunge ndoa. Alikuwa anazungumza pale Edo na kumfanya Lulu angue kicheko cha dharau na cha kusikitika kweli kweli. Ni kweli kabisa vile ambavyo naambiwa, sikujua kama Edo kumbe wewe ni ndume la kuwili kiasi kama hiki. Hivi ni kweli kabisa Edo wewe unataka kunioa mimi? Mimi siwezi kabisa kuolewa na mwanamume niliyekuwa na wasiwasi naye hata siku moja. Ni kweli kabisa hata mimi nakupenda Edo, lakini pendo langu limezibwa na shaka nilionayo juu yako wewe. Alikuwa anazungumza pale Lulu. Edo alikuwa anaonyesha kuchanganyikiwa. Hakujua kabisa ni kitu gani ambacho kilikuwa kimemsibu Lulu ghafla kiasi kama hiki. Lakini kwa vyovyote vile alikuwa na uhakika mkono wa Onesimo lazima utakuwepo tu kama alivyoona katika picha. Akazungumza kumwelekezea Lulu kwa sauti ya masikitiko. Lulu, hivi ni kwa sababu gani unasema kwamba unanitilia mashaka? Unajua mimi sikuelewa kabisa kile ambacho unazungumza. Sielewi kabisa ni kwa nini unatia mashaka juu yangu mimi. Kwa sababu sina ubaya wote ambao nimeufanya ndani ya mahusiano yetu Lulu. Alikuwa anazungumza pale Edward. Lulu alimwangalia Edo kwa jicho kali na huku alikuwa anamwazia Edo vinginevyo. Alikuwa anawazia ni kweli Edo ni lagai kabisa. Na ni wazi kabisa kwamba sumu ambayo alikuwa ameiweka Onesimo kwenye penzi lao ilikuwa imeshaanza kufanya kazi vizuri. Unakijua vizuri kabisa kile ambacho anachokifanya Edo, na ndio maana mimi nakutilia mashaka. Alikuwa anazungumza pale Lulu. Edo alikuwa ajue kabisa mwambie kitu gani Lulu, na wakati alikuwa anajua kwamba yeye ndio ambaye alikuwa amekosewa kwa sababu ya Lulu kumkubali Onesimo kwa kiasi ambacho alikuwa amekiona kwenye picha jana. Kwa sasa Edo aliamua asiwe na haja ya kuendelea kubishana. Jambo moja tu ambalo halikuwekwa wazi kati yao ni lile la kwamba kila mtu wao aliona picha za mwenzie. Hilo aliliacha katika mazungumzo yao, lakini hawakulitaja kabisa. Na mwisho Edo alizungumza. Lulu, mimi naona kwamba hapa tutaendelea kubishana tu mpaka kesho. Kila mtu kati yetu atajiona yeye sio mwaminifu kwa mwenzake kama ambavyo anaonekana. Cha kuthibitisha pendo langu kwako, nimekuambia tufunge ndoa hata leo. Hilo pia umekataa kwa mashaka ulionayo juu yangu. Naamini kabisa kwamba hii itakuwa ni kazi ya Onesimo. Ipo siku utakuja kujua ukweli na uongo uko wapi. Alikuwa anazungumza pale Edo na kisha Lulu akadakia pale pale. Mpaka sasa hivi nimeshajua tayari ukweli na uongo uko wapi, na sio mpaka nisubiri siku gani ili kusudi niweze kujua. Nimeshajua tayari. Nitamkubalia Onesimo kwa kile ambacho anataka mimi niwe mpenzi wake. Huenda ikanisaidia kukusahau kabisa wewe baradhuli. Basi sawa Lulu, fanya hivyo tu tafadhali. Huenda itakusaidia kujua kweli kama ambavyo nimezungumza. Na mimi nitakusaidia kwa njia ambayo ninaijua mimi pia. Alikuwa anazungumza pale Edo kwa masikitiko makubwa kweli kweli. Siku ya tatu mara baada ya Lulu kukabiliana na Edo na kuambiana kila mmoja kile ambacho alikuwa anataka kumwambia mwenzake, ilikuwa imefika sasa siku ya onyesho la mavazi. Lulu alifanya kila aina ya vishindo vya kumwonyesha Edo kwamba yuko karibu zaidi na Onesimo. Edo yeye alikuwa anafanya kazi zake kama kawaida bila kujali kitu chochote ambacho alikuwa anakiona. Japo ni kweli kabisa alikuwa anaumia, lakini sasa atafanya kitu gani? Pamoja na kwamba kero ya Viki kumfuatafuata huku na kule na kumwambia maneno ya ajabu ilikuwa inaendelea, hasa kila Viki alipoona kwamba Lulu alikuwa anawaangalia. Lakini Onesimo naye alikuwa anazidi kujishaua kwa kumfuatafuata Lulu kila pale ambapo alikuwa anaelekea na kumuuliza hiki na kile ili tu kumuumiza moyo wake Edo. Onyesho lilifana sana kwa kuhudhuriwa na watu wengi ambao hawafahamu kabisa ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea kati ya Lulu, Onesimo, Viki pamoja na Edo. Mara baada ya onyesho hilo kumalizika, watu walitawanyika, kila mtu akashika njia yake kurejea kwake. Onesimo alihakikisha kwamba alikuwa anamsindikiza Lulu kwa kumchukua ndani ya gari yake, wakati Edo alikuwa anatazama tu kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Siku ile Edo alipokuwa nyumbani kwake alikuwa anatafakari na kuona kwamba alikuwa ameshindwa.
Na Onesimo ni kweli kabisa alikuwa amefanikiwa kumpata Lulu. Japokuwa pendo lake lilikuwa limezidi juu ya Lulu, lakini hakuwa na njia zaidi ya kufanya kushinda hili jambo ambalo alikuwa amemwambia Lulu akubali mara moja waoane. Lakini sasa hakuwa na njia zaidi ya kufanya ili kusudi kumshinda Onesimo. Lakini pia alikuwa anawaza hivi, ni kweli kabisa Onesimo anampenda Lulu, ama lengo lake ilikuwa ni kuvuruga tu mahusiano yake na kisha kumuumiza Lulu? Kwa sababu Edo alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba kile ambacho Onesimo alikuwa anafanya ilikuwa sio kwamba alikuwa anampenda sana Lulu, bali ilikuwa ni kumuonyesha tu jeuri kwamba yeye anaweza kufanya chochote kile kwa Edo. Ingawa Lulu hakutaka kabisa kuelewa hilo. Vile vile alikuwa na mashaka na wasiwasi mkubwa juu ya zile picha ambazo alikuwa ameziona, hakuziamini sawa sawa. Lakini Lulu hakuwa anataka kabisa kumwelewa Edo, zaidi alikuwa anazidi kudumisha mahusiano yake na Onesimo. Edo aliamua siku atakayokwenda kazini aende kumkabili bosi wake huyo Onesimo, amweleze ukweli kabisa na kisha aache kazi. Alifikiria maamuzi ya kufanya hivyo na kisha kurejea nyumbani kwa Arusha, akamwombe msamaha baba yake na kisha aoe mke ambaye alikuwa amechaguliwa na wazazi wake kabla hajaingia kwenye mapenzi na msichana mwingine. Edo hakuona kabisa maana ya kutafuta msichana mwingine wakati moyo wake ulikuwa kwa Lulu. Alikuwa amepoteza kabisa imani juu ya ndoa za mapenzi. Aliona kwamba ni bora ndoa za kupangiwa tu na wazazi. Siku iliyofuata ilikuwa ni Jumapili, siku ya mapumziko kwa wote mara baada ya kazi ngumu. Onesimo alitumia siku hiyo kwa kukamilisha lengo lake. Alikwenda nyumbani kwake na Lulu saa za mchana. Alipokelewa vizuri kabisa kwa furaha sana na Flora pamoja na mumewe Abraham. Kwa ucheshi na uchangamfu, Onesimo alipoombwa ajiunge na familia hiyo hapo nyumbani kwa chakula cha mchana, haraka haraka alikubali. Lulu pamoja na kwamba alimwambia Edo atamkubali Onesimo ombi lake la kutaka awe mpenzi wake, lakini kusema kweli bado moyo wake ulikuwa ni mzito sana kwa kile ambacho alikuwa anataka huyo bwana Onesimo. Alikuwa anaonyesha vituko vya kumsogelea na kuwa naye karibu Onesimo pale ambapo alikuwa anajua Edo yupo karibu na alikuwa anaona, vinginevyo hakuwa na hamu kabisa kuwa mpenzi wa Onesimo. Kwa hivyo sasa bwana huyu alipokuja nyumbani kwao siku ya leo, katika nafsi yake ya kufurahiwa kabisa Lulu, lakini alikuwa anajikaza tu. Wakati wote wanne, Flora, Abraham, Lulu pamoja na Onesimo wako mezani kwa ajili ya chakula. Onesimo alianza kuzungumza. Pole sana Lulu kwa uchovu wa shughuli za jana. Nashukuru sana Onesimo, nimekwisha poa tayari. Alikuwa anajibu vile Lulu. Waliendelea kula chakula na huku alikuwa anazungumza hili na lile katika mazungumzo yao. Mara Onesimo alizungumza tena. Samahani Lulu, nimekuja hapa nyumbani kwenu kwa makusudi ya kukuomba na kuwafahamisha Flora pamoja na Abraham kwamba nataka kukutoa nje leo kwa ajili ya chakula cha jioni. Na huu unaweza kusema kwamba ni mwaliko maalum wa mimi pamoja na wewe kwa ajili ya kujipongeza kwa mafanikio makubwa ya onyesho ambalo limefanyika siku ya jana. Alikuwa anazungumza vile bwana Onesimo. Flora pamoja na Abraham walitoa tabasamu la kukubaliana tu na Onesimo. Lulu yeye aliinama na kuanza kidogo, na kisha akaona kwamba iwapo atakataa mwaliko huo basi hataeleweka kwa yoyote kati ya hao watu watatu ambao alikuwa nao. Kwa sasa ilibidi akubali. Basi sawa tu Onesimo, utakuja jioni baadaye kwa ajili ya kunichukua. Alikuwa anazungumza vile Lulu. Onesimo alitabasamu kichini chini na huku alikuwa anawaza sasa robo tatu ya kazi yake alikuwa ameshaikamilisha. Siku ya Jumatatu majira ya saa 1 za asubuhi, Edo alikuwa ameshajitayarisha kwa ajili ya kila kitu, yani kisafari ya kurudi kwao Arusha. Alikuwa amedhamiria kweli kuachana kabisa na kazi katika hii kampuni ya Onesimo. Hata nyumba ambayo alikuwa anaishi alikuwa amekwisha ikabidhi funguo kwa mwenye nyumba, na alikuwa ameshakata tiketi ya basi la saa 5 akiamini kwa saa chache za katikati hapo basi zitamtosha kumalizia kile ambacho alikuwa amekusudia kufanya. Lakini jambo la safari siku hiyo lilikuwa la uhakika kabisa, na hakuna kipingamizi chochote ambacho kilikuwa kinaweza kumzuia isipokuwa rehema za Mwenyezi Mungu tu basi. Na Lulu ambaye alikuwa anampenda sana, sasa alikuwa amekata tamaa kabisa kumpata. Majira ya saa 2:30 Bwana Edward maarufu kama Edo alikuwa uso kwa uso na Onesimo ndani ya ofisi yake bosi huyo. Onesimo akiwa amekaa juu ya kiti kikubwa cha kuyumbayumba nyuma ya meza kubwa ya ofisi hiyo, Edo naye alikuwa ameketi juu ya kiti cha ofisi cha kawaida ambacho kilikuwepo mbele ya meza hiyo. Akiwa na kalamu kwenye kiganja chake alikuwa anachezea chezea kwa kuipeleka kiganja cha kushoto na kurudisha kiganja cha kulia. Onesimo alimuuliza Edo swali kwa tabasamu la dharau. Karibu sana bwana Edo. Ulikuwa unasemaje? Alikuwa anauliza pale swali Onesimo. Edo naye alimwangalia Onesimo kwa nukta chache kabla hajamjibu swali, na huko naye alikuwa na tabasamu. Hongera sana bwana Onesimo. Hongera kwa lipi tena bwana Edo? Unajua vizuri kabisa kwa nini nakupatia hongera. Lakini ni mengi ambayo nimeshinda na kufanikiwa bwana Edo. Ingekuwa ni bora kama ungefafanua ni hongera kwa ajili ya jambo gani? Ni kuhusiana na Lulu. Alikuwa anazungumza pale Edo. Onesimo akarejea nyuma kidogo kwenye kiti, aliegemea kiti chake ambacho alikuwa amekalia na kuangua kicheko kikubwa, na kisha ghafla akanyamaza na kuzungumza. Na kumbe bwana Edo maisha alifahamu hilo eh. Nashukuru sana kwa kunipongeza. Thank you very much Mr. Edward. Na ni jana tu nilikuwa pamoja na Lulu jioni. Mambo yetu naweza kusema kwamba sio mabaya. Alikuwa anazungumza pale Onesimo na kisha kutulia kidogo mara baada ya kuzungumza hayo, na kisha akaendelea kuzungumza kwa kumkodolea macho Edo, na huku ni wazi kabisa alikuwa anaonekana alikuwa anazungumza hivyo kwa kumkomoa zaidi Edo. Lakini bwana Edo, nakumbuka vizuri kabisa kwamba nilikuambia haya yote, kwamba wakati wote mimi huwa nakuwa ni mshindi tu, na hakuna vita yoyote ambayo mimi naitaka alafu nisishinde. Haijawahi kabisa kutokea, na hata baadaye haiwezi kabisa kuja kutokea. Umeamini sasa kwamba mimi ni mpiganaji bwana Edo, si ndo manake? Alikuwa anauliza vile swali bwana Onesimo. Edo alitoa tabasamu kubwa na kumtazama usoni bwana Onesimo, ambaye huyu alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa na shauku ya kutaka kusikia Edo atazungumza kitu gani. Edo akazungumza kumwelekezea Onesimo. Bado naamini kwamba viko vita ambavyo huwezi kabisa kuvishinda bwana Onesimo. Lakini nakupatia hongera sana kwa kufanikiwa kuvunja uhusiano wangu mimi na Lulu. Lakini pia nakupatia hongera kwa kufanikiwa kutoka nje pamoja na Lulu. Lakini hebu tuwe wa kweli. Na bado hujafanikiwa kabisa kulivunja pendo la Lulu juu yangu mimi. Lulu ananipenda sana mimi, na mimi nampenda vile vile. Lulu hakupenda kabisa wewe bwana Onesimo. Anakwenda na wewe ili kusudi kujaribu kunikomoa mimi tu kwa ajili ya sumu na mbinu ambazo umeweza kuzitumia. Na hizo ndizo ambazo nazokupatia hongera na sio vinginevyo. Japokuwa sijui kabisa ni zipi, lakini umeshinda. Vita vingine huviwezi kabisa Onesimo. Pendo letu mimi na Lulu bado hujaweza kabisa kulivunja. Alikuwa anazungumza pale Edo. Onesimo hakuonyesha kabisa kuyajali hayo yote ambayo Edo alikuwa anazungumza. Alitikisa kichwa chake na kisha kuzungumza. Edo, wewe ni hodari sana wa maneno, lakini mimi ni hodari wa maneno pamoja na vitendo pia. Ikiwa unakubali kwamba nimevunja mahusiano yenu wewe pamoja na Lulu, sasa ni pendo gani ambalo unazungumzia kwamba bado linaendelea kuishi? Maadamu kwamba mahusiano yenu hayapo tena, basi na pendo vile vile litapotea. Kuvunjika kwa mahusiano ndio mwanzo wa kuvunjika kwa upendo pia. Hebu niambie jambo jingine mheshimiwa. Kwa hilo nimekushinda. Lulu nimeshamtia kwenye mikono yangu tayari. Alikuwa anazungumza pale Onesimo. Edo naye alikuwa anazidi kutabasamu kwa kumuona jinsi Onesimo alivyokuwa anajinadi. Kama ni kweli kabisa hicho ambacho nazungumza Onesimo, basi labda, nasema labda kwa upande wake, lakini mimi kuvunja pendo langu juu yake yeye kwa sababu hatuko pamoja, haiwezekani kabisa. Nitaendelea kumpenda Lulu daima hata kama siko naye karibu. Hivyo basi kama utafanikiwa kumpata Lulu, na kwamba mtunze, umpende na umfanyie kama vile ambavyo unapenda kujifanyia mwenyewe. Alikuwa anazungumza pale Edo. Onesimo alitoa mgono wa dharau na kisha kujigeuza pale kwenye kiti ambapo alikuwa amekaa. Nitakachokifanya kwa Lulu najua mwenyewe. Sipendi kabisa kufundishwa kitu gani ambacho nitafanya. Na kwa sababu nimeshampata, basi wewe mbwa niachie tu.
Bado hujampata kabisa Lulu, Onesimo. Kumbuka vile ambavyo uliniambia. Wasiwasi wangu ni kwamba kile ambacho umedhamiria juu yake sio kizuri, na ndio maana leo hii naacha kazi na kurejea kwetu Arusha ili kusudi nisishuhudie kabisa kile ambacho umepanga kufanya juu yake. Lakini pia nataka kumpatia nafasi yeye Lulu atambue wazi kabisa kwamba lengo lako sio nzuri na hauko pale kwa ajili ya kumpenda. Kwa heri ya Onesimo. Naamini kabisa kwamba ipo siku tutakutana tena ili kusudi nije nikupatia hongera kwa ukamilifu zaidi kama kweli umezaliwa mshindi. Kwa heri. Alizungumza pale Edward na kisha alinyanyuka na kuweka barua ya kuacha kazi juu ya meza ya Onesimo na kisha kuanza kuondoka. Hebu subiri kidogo Edo. Onesimo alisimama na kisha kumzuia Edo asiondoke. Ni kweli kabisa Edo alisimama na kugeuza shingo yake kumwangalia Onesimo ambaye huyu aliendelea kuzungumza. Yapo masuala ya kazi Edo. Bado hatujazungumza kabisa kuhusu mafao yako, mshahara wako na vitu vingine vingi tu kuhusu wewe. Mbona hujavitaja? Mwanzo nilishakwambia wazi kabisa Onesimo kwamba mimi sipo hapa kufanya kazi kwa ajili ya shida ya pesa. Nafanya kazi kwa ajili ya kupata uzoefu tu. Kwa sasa pesa zangu chukua wewe, zitakusaidia kutia petroli kwenye gari yako wakati unamtembeza Lulu katikati ya jiji la Dar es Salaam. Alizungumza Edo na kisha kutoka na kaenda zake. Alikuwa anamwacha Onesimo alikuwa ametulia tu mezani mwake. Katika upande wake bidada Lulu yeye alipofika ofisini siku hii ya leo, habari zilikuwa zimeshaenea kwamba Edo alikuwa ameshaacha kazi. Habari hizo zilifanya Lulu awaze ni kwa nini Edo asimsubiri angalau amuage. Kitendo cha kwamba eti alikuwa ameacha kazi ghafla kama hivyo kilikuwa kimesababishwa na kitu gani? Alikuwa anajiuliza maswali kama hayo tu Lulu, lakini majibu hayakupatikana, isipokuwa alikuwa anaamini kwamba kweli Edo alikuwa ni laghai. Wiki nzima hiyo ilipita Lulu akiwa hana furaha kabisa. Onesimo alichukua nafasi kama hiyo kwa kumpeleka sehemu mbalimbali za starehe kila jioni. Ilipofika Jumamosi, kuliandaliwa sherehe ndogo ya kujipongeza kwa wafanyakazi wote kwa ajili ya mafanikio ya onyesho la mavazi ambalo walikuwa wamelifanya wiki moja nyuma. Na jioni ya siku hiyo ndiyo jioni ambayo Lulu hatoweza kuisahau kabisa katika maisha yake. Dada yake Flora pamoja na Abraham nao walialikwa kwenye tafrija hiyo. Walipofika kwenye ukumbi ambao ndiko kulikuwa kunafanyika hiyo shughuli, wakiwa pamoja na Lulu, walikuta watu walikuwa wamejaa tele, wake kwa waume walikuwa na meremeta kweli kweli. Alionekana kumeremeta zaidi alikuwa ni Vicky. Alivaa gauni la gharama ambalo lilikuwa limempendeza mno. Lulu aliweza kuligundua hilo na kujiuliza katika moyo wake kulikoni. Na Edo alikuwa wapi katika siku muhimu kama hii? Ni kweli kabisa alikuwa anajua Edo alikuwa ameacha kazi. Lakini sasa katika siku ya mafanikio kama hii ilibidi awepo kusherekea pia, kwa sababu hata Edo alikuwa ni mmoja kati ya watu muhimu sana katika kufanikisha lile tamasha. Onesimo naye katika wanaume alionekana kama vile mwana wa mfalme. Lulu pamoja na dada yake na shemeji yake Abraham walitafuta sehemu na kisha kukaa. Vinywaji na vyakula vyote vilikuwepo. Mziki nyororo ulikuwa unatumbuiza na mmoja kati ya bendi maarufu hapa Dar es Salaam. Onesimo alimuona Lulu alikuwa amefika pamoja na dada yake na shemeji yake pia. Aliwaendea na kisha kuwasalimia na kuambia, karibuni sana jamani, burudikeni kwa sababu leo imetokea kuwa siku yangu ya kuzaliwa na ni siku muhimu sana katika maisha yangu. Mtaniwie radhi sana sitaweza kukaa pamoja na nyinyi, lakini mfurahie sana siku ya leo. Chochote kile ambacho mtakuwa mnahitaji basi wahudumu hapo. Alikuwa anazungumza pale Onesimo na kisha aliondoka na kujumuika na watu wengine. Mara baada ya kama masaa mawili kupita, MC aliwanyamazisha watu na mziki na kisha kuzungumza. Mabibi na mabwana, karibu sana na tafrija yetu ya siku ya leo ni aina yake. Ninasema hivyo kwa sababu inakusudia kusherehekea mambo muhimu matatu. Jambo la kwanza kabisa ni kujipongeza wafanyakazi wote wa kampuni ya ADFC Limited kwa kufanikisha onyesho lao la mavazi lililofanyika wiki moja iliyopita kwa mafanikio makubwa. Lakini pili, tafrija hii ni kwa ajili ya kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa mkurugenzi mtendaji Bwana Onesimo Pato, ikiwa leo anatimiza umri wa miaka 29. Na jambo la tatu sitalisema mpaka hapo litakapofikia wakati wake. Mtaliona nyinyi wenyewe kwa macho yenu.
Alikuwa anazungumza pale MC wa sherehe hiyo. Mara baada ya kuzungumza pale sasa, keki kubwa ililetwa ikiwa juu ya meza iliyokuwa na keki hiyo. Onesimo aliinamisha uso wake kuzima mishumaa midogo midogo ambayo ilikuwa imepamba hiyo keki, na kisha alikabidhiwa kisu cha chakula akaanza kuikata hiyo keki, na huku watu wote ambao walikuwa wamehudhuria walikuwa wanaimbishwa na MC wimbo wa Happy Birthday kumwimbia Onesimo. Jambo la kwanza kabisa ambalo Lulu alipata kuliona na kumpatia kuanza ilikuwa ni mara baada ya Onesimo kukata keki hiyo, alichukua kipande kidogo na kisha kumlisha Viki. Mziki ulikuwa unaendelea tu, na mara baada ya kama dakika 45 kupita, MC alinyamazisha mziki na kisha kuzungumza. Mabibi na mabwana, na sasa tunaingia katika lile dhumuni letu la tatu na muhimu zaidi siku ya leo. Hili sijui nilitaje ama namna gani, lakini itakuwa sikosei nikisema ni dhumuni la wapendanao. Hebu sasa wale wapendanao waje wasimame mbele ya watu waonekane, na kisha tuendelee na shughuli yetu. Alikuwa anazungumza pale Master Celebration maarufu kama MC. Kila mtu sasa aligeuza uso wake huku na huku kwa shauku ya kuwaona hao wapendanao walikuwa ni akina nani. Hata Lulu alikuwa ni moja kati ya watu ambao alikuwa na hamu ya kuwaona hao wapendanao, ambaye hakuweza kabisa kuamini macho yake kwa kile ambacho alikuwa anakiona. Aliwaona Onesimo pamoja na Viki walikuwa wanajitokeza kwa madaha na mbwembwe mbele ya umati wa watu. Ilibidi sasa Lulu ajikaze na kutazama ili kusudi apate kujionea zaidi. MC mara baada ya hapo sasa aliwaita watoto wadogo wawili waliovaa nguo nadhifu na za kupendeza. Mmoja alikuwa ni mvulana wa miaka kama 10 hivi na wa pili alikuwa ni msichana wa miaka kama 7 hivi. Wote wawili kila mmoja wao alinyanyua sinia dogo ambayo juu yake palikuwepo kijaruba kidogo ambacho kilikuwa na pete ya mfuto wa dhahabu. MC aliendelea kuzungumza. Wazazi wa Bwana Onesimo Pato, sasa namwomba Bwana Onesimo achukue pete iliyoshikwa na msichana mdogo na kisha amvishe mwandani wake Viki kwenye kidole chake. Onesimo ni kweli kabisa alichukua ile pete, akanyanyua kiganja cha Viki cha kushoto na kisha kukivika kidole kimoja cha kiganja hicho pete ile ya dhahabu. Viki naye alichukua pete kutoka kwa huyo mtoto mvulana mdogo na kisha alinyanyua kiganja cha Onesimo na kufanya vile vile ambavyo alikuwa amefanya Onesimo. MC aliendelea kusherehesha shughuli hiyo. Jamani, sasa ninawatangaza rasmi kabisa Onesimo na Viki kama mtu na mchumba wake kuanzia sasa, ambapo tutatangaziwa tarehe ya ndoa kwao. Pamoja na yote, hii ilikuwa ni tafrija pia ya kufunga uchumba, na kwa kuwatakia heri, na sisi sote tuione shughuli hii kuwa ni hivyo, na sisi sote tunapaswa kuwatakia heri. Naomba sasa kila mmoja achukue kinywaji chake chochote ambacho anakunywa na kisha kunyanyua juu kinywaji hicho kwa ajili ya maisha marefu na ya furaha kwa Onesimo pamoja na Viki mpaka pale wafikie harusi yao. Alikuwa anazungumza pale MC. Ni kweli kabisa watu wote waliokuwepo hapo ukumbini, kila mmoja alikuwa anasirebuka na kupiga vigelegele. Kila mtu alinyanyua glasi ama chupa ya kinywaji ambacho alikuwa anakunywa, na kisha wote walifanya cheers kwa pamoja, isipokuwa Lulu tu ambaye bado ni wazi kabisa kwamba alikuwa katika mduazo mkubwa kwa hiki ambacho alikuwa anakiona. Wote kwa pamoja waligonga cheers. Katika upande wake Lulu, kusema kweli kabisa, alikuwa anajihisi kama vile mwili wote ulikuwa umekufa ganzi. Sio kwamba ilikuwa ni kwa ajili ya Onesimo kuona kwamba alikuwa anamvisha mwanamke pete ya uchumba. Hapana, bali ilikuwa ni kwa ajili ya Viki. Kwa sasa aligundua kwamba kumbe sio kweli kabisa Viki alikuwa ni mchumba wa Edo. Mwili ulianza kumtetemeka Lulu. Flora alimwona mdogo wake vile ambavyo alikuwa ameshabadilika. Ikabidi sasa muulize Lulu alikuwa na kitu gani. Najisikia homa kali ya ghafla dada, naomba tuondoke turejee nyumbani. Alikuwa anazungumza vile Lulu, na ni kweli kabisa waliondoka kwenye hiyo tafrija na kurejea huko nyumbani kwao. Siku iliyofuata ilikuwa ni siku ya Jumapili. Lulu aliamka mapema kabisa akiwa katika hali ya unyonge mno. Kichwa chake alikuwa anahisi kama vile alikuwa amebeba zigo la misumari. Kilikuwa kimeshakanyikiwa mno. Moyo wake alikuwa na uhisi ulikuwa ni mwepesi ambao ulikuwa unaelea juu ya maji tu. Alikuwa anafikiria kwamba kama hatapata mtu wa kumweleza maswaibu ambayo alikuwa nayo katika moyo wake, ili kusudi angalau ashaue kidogo, basi anaweza hata kuugua uchizi.
Hakuwa na mtu wa kumwamini kabisa ambaye alikuwa anaona kwamba anaweza kuwa karibu naye zaidi na kumweleza kila kitu zaidi ya dada yake Flora. Kwa sasa mara baada ya kupata mlo wa asubuhi, alimwomba dada yake Flora wazungumze kidogo. Hapo ndipo sasa alipopata kumweleza dada yake kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea kuhusu yeye pamoja na Edo, bila kusahau kuhusu Onesimo pamoja na Viki pia. Alimweleza kwa urefu zaidi na kwa undani zaidi bila kuacha, na alimwambia wazi kuhusu hisia zake kwa Edo kwamba ndiye mwanamume ambaye alikuwa anampenda, na alisema kwamba kwa sasa alikuwa amegundua wazi kabisa kwamba kumbe alikuwa amechezewa mchezo makusudi kabisa ili kusudi amwache Edo. Flora alimsikiliza vizuri kabisa mdogo wake kwa makini, na mwisho wa siku akamuuliza, ni kweli kabisa Lulu nampenda Edo? Ni kweli kabisa dada, nampenda sana Edo kusema kweli. Sasa kama nampenda, ni kwa nini pale ambapo alikwambia anataka kukuoa siku ile ile mlipozozana haukukubali kabisa? Dada, kusema kweli kabisa nampenda sana Edo, lakini sasa nilikuwa na uhakika gani kama pendo lake juu yangu lilikuwa ni la ukweli? Nilikuwa naona kwamba ni bora hata niteseke kwenye mapenzi kuliko kuingia kuteseka kwenye ndoa. Zile picha ambazo alipiga akiwa pamoja na Viki, mpaka sasa kusema kweli kabisa ni kitendawili kikubwa sana kwangu. Nilikuwa na mashaka naye dada nilipomkatalia ombi lake, na nilifanya hivyo kwa kuwa nilikuwa nina uhakika nalo kwa wakati ule, lakini kwa sasa ndio nimejua ukweli. Kwa sasa utafanya kitu gani Lulu? Hata siwe nifanye kitu gani dada, bali tu nimekusudia kuonana na Onesimo na ikiwezekana na Viki vile vile, ili kusudi niweze kupata maelezo yao japo kidogo kutoka kwenye midomo yao. Kama ni kumpoteza, nimeshampoteza Edo ambaye nitampenda daima, hata kama nitakuja kuolewa na mwanamume mwingine. Na kibarua chako vipi sasa? Utaendelea na kazi ofisini kwa Onesimo ama vipi? Alikuwa anauliza vile maswali dada yake Flora, na huku alikuwa anaonyesha hofu ya kuwepo kwa mdogo wake ofisini kwa Onesimo mara baada ya hivyo visa vyote kupita. Hebu tazama dada Flora, Onesimo hakuwa katika moyo wangu kabisa, hayupo wala hawezi kabisa kuwepo katika moyo wangu. Mimi sihofi kabisa kumkabili Viki wala Onesimo, wao sio chochote kabisa kwangu. Lakini sasa mshtuko wa moyo wangu huwa unatokea pale ambapo namwaza Edo, mara baada ya kugundua kwamba kumbe Viki mwenzake ni Onesimo. Kwa hivyo sikimbia ofisi kwa ajili yao. Kesho nitakwenda kumweleza hisia zangu juu yake. Alikuwa anazungumza vile kwa uchungu kweli kweli Lulu. Asubuhi ya Jumatatu, Lulu alikuwa mmoja kati ya watu waliofika ofisini mapema mno. Mara baada ya kuingia ofisini kwake, alitoka na kuelekea kwenye ofisi ya Onesimo. Alipofika mlangoni, aligonga na kiganja chake cha kulia na huku alikuwa anabisha hodi, lakini hakukuwa na jibu. Alishika kitasa cha mlango na kisha kuzungusha taratibu na huku alikuwa na usukuma. Alipenyeza kichwa chake na kuangalia meza ya Onesimo. Hakuna mtu yoyote ambaye alikuwemo ndani. Akarudisha kichwa chake nje na kuusindika mlango ule. Akarejea katika ofisi ya katibu muhtasi ambaye ni Viki, ambaye ndio sekretari wa bosi mwenyewe wa Onesimo. Kilichoendelea tukutane nacho katika sehemu ijayo. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix.